Insha Allah leo ndani ya Masjid Jamia, ndani ya mji huu wa Isiolo, ndani ya nchi hii ya Kenya, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo ni sahihi lakini pia ni sarih, iko wazi sana kama uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mchana. Alhadithu rawahu al-Imamu Muslim fi sahihihi biraqam 2749, 2749. Hadithi hii ndugu zangu ameipokea na kuitoa na kuisimulia al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, ni hadithi nambari 2749. Wa huwa bushra likulli muslim, ni bishara hadithi hii kwa kila Muislamu. Wa in shi'ta faqul mawdu' ad-dars au al-muhadara unwanuha yaqul man minna lam yudhnib. Anwani kwa hivyo itasema nani katika sisi hajawahi kufanya dhambi. Hii ndio maudhui ya darsa yetu. Au wanaweza wakasema kulluna mudhnibun, sisi sote ni wakosaji. Hii ndi hadithi ndugu zangu. Alhadith yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi badaa bilqasam, alaysa kadhalik? Man alladhi yuqsimu huna? An-nabiy Muhammad. Ameanza kuapa. Unajua kuapa? Wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana la yuqsimu kathiran, ay la yahlifu kathiran. Mtume alikuwa hapendi kuapa apa sana. Wa idha halaf au idha aqsam innahu la yuqsimu illa bi shay'in adhim, alikuwa haapi isipokuwa kwa kitu kizito sana, kwa kitu kikubwa sana. Anasema walladhi nafsi biyadihi, ninamuapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Anaapa kwa jina la Allah, na hii ndio tauhid. Wa hadha huwa at-tauhid al-khalis. Man kana halifan falyahlif billah au liyasmut. Mwenye kutaka kuapa aape kwa jina la nani? Jina la Allah. Na kama hawezi, bora afanye nini? Anyamaze. Man halafa bighairi llah faqad ashrak. Wa fi riwaya man halafa bighairi llah faqad kafar. Mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah, hakika amefanya shirki. Mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah, hakika amekufuru. Hal kulluna idha aqsamna nuqsimu billah? Je, ni kweli sisi sote tunapoapa tunaapa kwa jina la Allah? Au kuna wengine wanaapa kwa majina mengine? Si kuna wengine wanaapa kwa majina mengine?
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaapa kwa jina la Allah, anasema walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo katika mikono yake, mikononi mwake. Law lam tudhnibu, wa fi riwaya law lam tukhti'u, law lam tudhnibu, lau mgelikuwa hamfanyi dhambi, la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru Allahu lahum. Allahu akbar. Ma a'zama hadha ad-din, uzuri ulioje kwa dini hii tukufu. Wallah, hakuna dini nzuri na tamu kama dini ya Kiislamu. Mtume anasema lau lam tudhnibu, lau mngelikuwa hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angekuondoeni katika dunia. Wala jaa biqaumin, kisha angeleta kizazi chengine, angeleta watu wengine. Madha yafalun? Yudhnibun, wanafanya makosa, wanafanya madhambi. Fayastaghfirun, lakini haraka wanafanya nini? Tauba. Fayaghfiru Allahu lahum, na Allah anafanya nini? Anasamehe makosa yao. Mafish maasum ayuha almuslimun, mafish maasum ayuha almuslimun. Hakuna mtu maasum hapa amekingwa na madhambi na makosa. Sote sisi tunakosea, lakini kullu bini adama khata'un, kila bin adam ni nani? Ni mkosaji. Khata'un, hakadha bisighati almubalagha. Khata'un ni mkosaji sana, mwingi wa kukosea. Wa khairul khata'ina, na mkosaji aliye bora. Ushai kusikia ni mkosaji bora? Mkosaji aliye bora anayeendelea na madhambi, anaendelea kuchapa maasi, nani? Wa khairal kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mkosaji bora ni yule ambaye anafanya nini? Anatubu haraka sana. Waislam, ayuha almuslimun, hadha alhadith wallah uqsimu billah innahu hadithun bushra likulli muslim khasatan lilmudhnibin. Hadithi hii ni bishara kwa kila Muislam, hasa wale wenye kufanya madhambi na makosa. Wa ana la uridu an ufhama khata alyawm fi hadha almasjid, sitaki mkanielewa vibaya. La uridu an yafhama fahimun annani urakhisu an-nasa fi madha? Fi irtikabi adh-dhunubi wal maasi, wa man ana hatta urakhis. Sitaki watu waje wadhani kwamba Sheikh Kishki leo ametoa go ahead, vijana fanyeni makosa tu hakuna shida, kwamba wewe ukishafanya tu fanya toba haraka. La, nani ana dhamana? Nani ana guarantee ya kuishi? Nani anajua unakufa lini? Hakuna anayejua. Hadithi hii ni bishara kwa wale waliokata tamaa. Bisharatun liman qanata min rahmatillah, ni bishara kwa yule aliyekata tamaa na rehma za Allah. Inna alladhi uriduhu an aqulahu lakum alyawma, ninachotaka kukuambieni siku hii ya leo, an tariqi hadha alhadith, Wa mantuqihi wa mafhumihi, kupitia katika hadithi hii, alhadithu la yurakhisu birtikabi dhunubi wal maasi, innama arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yukhbirana annana lasna bima'sumin. Hadithi haitaki Waislamu tufanye madhambi. Hadithi inaeleza hivi, hakuna mtu ambaye hapa amekingwa na maasi, hakuna mtu ambaye hafanyi madhambi. Kusema uongo, urongo, dhambi si dhambi, dhambi si dhambi. Kuna mtu ambaye hajasema urongo maisha yake hapa? Kwa hiyo tunafanya dhambi. Kufanya ghiba, kusengenya, dhambi si dhambi. Tunafanya ghiba, hatufanyi ghiba? Manake sisi sote tunafanya madhambi kila siku. Walladhi nafsi biyadihi law lam tudhnibu, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, law lam tudhnibu, law msingefanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angekuondosheni katika dunia hii, wala jaa biqaumin yudhnibuna thumma yastaghfiruna fayaghfiru Allahu lahum, kisha Allah ataleta watu ambao wakifanya makosa haraka wanafanya nini? Tauba, na Allah na yeye anapokea tauba zao. Ndugu zangu, hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2749. Kwa nini leo mada yetu ni hii? Limadha ikhtarna hadha alhadith fi hadhihi al-layla al-mubaraka wa fi hadha al-liqa al-mubarak? Kwa nini tumechagua hadithi hii usiku huu wa leo na liqa hii ya leo? Kwa nini? Lianna hunaka al-alaf qanatu min rahmatillah. Kuna vijana na wazee na Waislamu wengi tumekata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul, ay ya Muhammad, sema ewe Muhammad, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamedhulumu nafsi zao, wamefanya maasi mengi sana, madhambi mengi sana, maovu mengi sana, machafu mengi sana. Waambie wafanye nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ahunaka rabbun siwa rabbina? Hivi kuna Mungu kama Mungu wetu? Allahu akbar. Ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula siwaka fayuqsadu. Hakuna kama Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasameh madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Na hakika ya Allah miongoni mwa sifa zake ni Ghafur, mwenye kusamehe madhambi, Rahim, mwenye kurehemu waja wake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini haraka kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Allahu akbar. Atadrun ayuha almuslimun, ndugu zangu, mnajua idha adhnaba alabdu, mja akifanya madhambi, atadruna annahu yu'ta muhla, mnajua kama mtu akifanya madhambi anapewa time ya kutubu? Kila mmoja ana malaika wangapi? Raqib na Atid. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Halitotamkwa tamko lolote, neno lolote halitotoka kwenye mdomo, kwenye kinywa, isipokuwa Raqib na Atid wamefanya nini? Wameandika. Kirama katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ni malaika wa Allah watukufu, hawachukui rushwa hawa, wanajua kila mnachofanya. Sasa akifanya dhambi mja, Allah anasema katika hadithu al-Qudsi, anawaambia malaika Raqib na Atid, idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin fala taktubuha lahu hatta ya'malaha, wa idha hamma abdi bifi'li hasanatin faktubuha lahu qabla an ya'malaha, fa idha 'amilaha faktubuha lahu ad'af wa ad'af, au kama jaa. Kama mja anatia nia, kutia nia, unajua moyo wako akwambia, leo nasikia sana hamu ya kufanya dhambi, nasikia hamu sana kwenda kuchukua msichana leo kufanya zina, leo kichwa changu hakiko sawa, nasikia sana hamu ya kula miraa. Umefanya hujafanya? Hujafanya, umefikiria tu, eh? Allah anawaambia malaika, msiandike mpaka afanye. Lakini ukifikiria kufanya kheri, Allah anawaambia malaika nini? Andikeni. Na akifanya muandikieni hasana moja, jema moja, ila ashara, mpaka jema mema 10, ila 70 hasana, mpaka mema 70. Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu, kuna dini nzuri kama Uislamu? Ukifikiria kufanya jambo la kheri unaanza kulipwa, na ukifanya unalipwa maradufu. Ukifikiria kufanya jambo baya, Allah anaambia malaika stop, usiandike mpaka afanye. Bali imekuja athar kwamba Raqib ndo anaandika hasanat, yale mazuri, yale mema. Atid anaandika nini? Yale makosa, maovu, madhambi. Raqib ndio kiongozi, ndio boss wa nani? Wa Atid. Kwa nini huyu kawa boss? Kwa sababu yeye anaandika nini? Khairi. Akifanya madhambi mja, Raqib anamwambia Atid usiandike, ushafanya tayari. Anamwambia usiandike, mpe time. Baadhi ya ulama wanasema mpe masaa 6. Masaa ngapi? 6. Kama inachukua masaa 6 hajatubu, muandikieni. Kwa hiyo leo kama tutakwenda motoni kwa shauri yetu au shauri ya Allah? Tumetaka sisi, Allah akataka yeye. Tumetaka sisi. Kwa sababu dhambi moja, kosa moja, kosa moja ni dhambi moja. Kheri moja, thawabu. Allahu akbar.
Ma ahsana hadha ad-din wa ma a'adhamahu. Kitu gani kilichokuwa kizuri, uzuri ulioje, utukufu ulioje wa dini hii ya Uislamu. At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, mtu ambaye atafanya tauba kutokana na madhambi aliyofanya ni sawa na hakufanya madhambi. Bali imekuja riwaya nyingine inasema annadamu tauba, mtu akifanya dhambi akajuta, akakaa, akaketi, akalia, haula wala quwa illa billah, leo nimemkasirisha Allah. Anasema yale majuto peke yake pia ni nini? Ni tauba. Ndugu zangu, jaa fi alhadith as-sahih fi sunan Abi Daud anna hunaka rajulaini min bani Israil kana mutaakhiyaini fillah, kulikuwa na wa vijana wawili katika Bani Israil, walikuwa wacha Mungu, kana ubada, walikuwa watu wa ibada, mashallah, walikuwa strong kwenye dini, wamependana kwa ajili ya Allah na wanafanya khairati kwa ajili ya Allah. Mmoja akaanza kulose, kurudi nyuma, anafanya khairi na anafanya nini? Shari. Yule mwenzake anamzuia, sema aqsir, punguza, acha. Anampa nasaha, anampa nasaha, anampa nasaha. Yule siku moja akakasirika, yule anayefanya madhambi akakasirika, akamwambia ilaika anni, wachana na mimi, niache kabisa. Abuithta alayya raqiba, wewe umetumwa kuwa mlinzi wangu, unanisimamia mimi. Yule rafiki yake anayefanya kheri sasa, yule mcha Mungu, yule ambaye hafanyi makosa, akamwambia wallahi lan yaghfira Allahu lak, wewe ni mtu wa jahannam tu, wewe utaenda motoni, Allah hatokusamehe makosa yako. Amemhukumu hajamhukumu? Ni ruhusa kumhukumu mtu? Falamma mata, walipofariki, walipokufa, laqiya Allah, wamekutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja mcha Mungu sana, hafanyi madhambi. Mmoja ndio anafanya kheri, anaswali, anashika ibada, na wakati mwingine Iblis anamchezea, anafanya madhambi. Wakaletwa pale mbele Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia yule mcha Mungu, kunta biya alima, wewe nimekupa ilmu, nimekusaidia, nimekufanya kuwa taqi, mcha Mungu. Awa kunta muttali'an ala alghaib au ala ghaibi au kama jaa, wewe ulikuwa unajua ghaibu? Allah anamuuliza, wewe unajua ghaibu yangu? Wewe umejuaje? Umejuaje kama mimi huyu simsamehi na mpeleka motoni? Wewe umejuaje? Allah anamuuliza. Yule amenyamaza. Allah anamwambia rahma yangu ni wasia, rahma yangu ni pana. Akawaita malaika akasema, ya malaikati khudhuhu wa adkhiluhu an-nar, mchukueni mpelekeni wapi? Motoni. Kwa sababu gani? Alifanya madhambi? La, alikuwa hana rahma, hana rahma, alikuwa hana hikma. Kamtoa mwenzake kwenye nini? Kwenye rahma ya Allah, na kamuingiza wapi? Jahannam. Kisha Allah akamuita yule mwingine, akaambia malaika, khudhuhu wa adkhiluhu aljannata birahmati, mchukueni muingizeni peponi kwa rehma zangu. Usikate na rahma, usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika mtu anaikata tamaa na rahma ya Allah ni nani? Ni Waislamu au makafiri? Ni makafiri. Shaitan ahyanan yal'abu alaina, shaitan wakati mwingine anatuchezea.
Unataka kurudi kwa Allah, unataka kuja masjid, unataka kuanza kusimamisha sala, anakwambia unajidanganya. Wewe umefanya mambo makubwa sana, hajui mtu tu. Umesahau ulifanya moja, ulifanya mbili, ulifanya nini? Wewe unatwanga maji kwenye kinu, ni bure kabisa. Wewe unakaa kweli kweli kweli, Allah mimi hawezi kunisamehe kweli. Shaitani huyo, shaitani huyo. Ndugu zangu, ajaa fi alhadithi sahih, alhadithi alqudsi, anna alabda idha taba ila rabbih, idha qala allahumma ighfir li, allahumma arhamni. Imekuja hadithi sahih, hadithi qudsi, mja akisema allahumma ighfir li, ewe Allah nisamehe makosa yangu, allahumma arhamni, ewe Allah nirehemu mja wako mimi. Allah anasema nini? Alima abdi anna lahu rabban yaghfiru lahu, mja wangu amejua ya kuwa ana Mola ambaye anasamehe makosa. Kwa nini unaona haya, unaona uzito kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La, Allah anasema katika suratu An-Nur, anasema fanyeni toba nyinyi Waislamu wote, tubu ila Allah, enyi Waislamu tubini nyote ili mpate kufaulu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Katika suratu At-Tahrim, katika suratu At-Tahrim Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ambayo ni maarufu sana na ametuita mimi na wewe. Mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani? Waja wa Allah, lakini ni Waislamu, sawa? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Tahrim anasema nini katika aya nambari 8. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Wangapi wameamini? Sote tumeamini eh? Allahumma sote tumeamini ya Rab, kulluna amanna bika ya Rab, alhamdulillah. Sasa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi mlioamini tubini kwa Allah tauba nasuhan, tauba ya kweli kabisa, tauba ya dhati kabisa. Au kishafanya hivyo, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mkifanya tauba ya kweli, mkarudi kwa Allah ukweli wa kurudi, basi Allah atafanya nini? Atakufutieni madhambi yenu, kisha atakuingizeni ndani ya janna, ndani ya pepo ambayo chini yake hupita mito mbalimbali. Kisha akasema yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'an, siku ambayo Allah hatomwangusha Mtume Muhammad na wale walioamini walio pamoja naye, siku ambayo Allah hatomdhalilisha, hatomfedhehesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale ambao wameamini pamoja na yeye. Inshallah anasema nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao inatembea mbele yao, inatembea katika kuliani kwao. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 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 ala kulli shay'in qadir. Watasema rabbana atmim lana nurana, Ewe Mola wetu tutimizie nuru yako. Atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu. Waghfir lana, na tusamehe makosa yetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Alyawm uridu an uwaddiha lakum wuduhan kashamsi fi rabi'ati an-nahar samahata al-islam. Leo ndugu zangu, nataka tu ni kuwekeeni wazi uwazi kama wajua namna gani Uislamu ulivyokuwa ni dini nzuri sana. Mfano, mmoja wetu amefanya madhambi katika akaunti yake. Unajua kila mtu ana akaunti. Unajua hapa duniani wengine wana pesa, wana akaunti, sawa? Lakini kwa Allah kila mtu ana akaunti. Tena ngapi? Kuna akaunti ya thawabu na akaunti ya madhambi. Ikiwa mmoja wetu katika akaunti yake ana madhambi labda 100,000, siku moja amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani idha kan ahaduna indah 100,000 dhunub fi rasidihi al-ukhrawi, katika akaunti yako una madhambi 100,000. Siku moja umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya nini? Tauba na istighfar. Sawa si sawa? Madhambi 100,000, ukileta tauba inaenda wapi? Yanaenda wapi? Yanaenda wapi? Sheikh anasema yanafutwa. Wewe unasema yanaenda wapi? Yanafutwa, eh? Mimi ninakwambia hayafutwi, bali yanabadilishwa, yanakuwa nini? Hasanat, thawabu. Takbir, takbir. Dini yetu nzuri au mbaya? Nzuri sana. Sasa hii ni aya ya Qur'ani. Nataka nikupe aya ya Qur'ani katika Suratul Furqan. Kama unayo kalamu unaweza kuandika ili uone kwamba mimi siongei tu kwa natoa aya ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Furqan aya nambari 70. Aya nambari 70 anasemaje? Anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, mtu ambaye Allah atamsamehe makosa yake, yule ambaye ameleta tauba na akamwamini Allah na akafanya amali njema nzuri, amal salih, sawa eh? Haya madhambi yanaenda vipi? Yanaenda wapi? Faulaika yubaddilu Allahu, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hao ndiye ambao Allah hubadilisha madhambi yao, maovu yao yanatoka kuwa madhambi na maovu yanakuja kuwa nini? Hasanat, mema na thawabu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah ni mwenye kusamehe madhambi na mwenye kurehemu waja wake. Allahu akbar. Hii aya muhimu sana uichukue. Aya nambari 70 Suratul Furqan. Umefanya madhambi, unatubu taubatan nasuha, unarudi kwa Allah ukweli wa kurudi, kisha madhambi yanabadilishwa yanakuwa nini? Thawab. Waislamu, Babu tauba maftuhun, mlango wa tauba uko wazi. Mata yughlaqu babu taubati anil insan, wakati gani mlango wa tauba utafungwa kwa mtu? La yughlaqu babu tauba illa fi halataini, mlango wa tauba hauwezi kufungwa na Allah isipokuwa katika hali mbili tu. Kama hali mbili hiyo huna, bado unayo chansi. Angalia hali ya kwanza katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema mlango wa tauba uko wazi hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Mlango wa tauba uko wazi mpaka jua itakapochomoza upande gani ndugu zangu? Al'an min ayi makan tatlu'u ash-shams. Sasa hivi jua ikichomoza, kuchomoza mnajua kufanyaje? Kutokea, Jua inapotokea, inapochomoza sasa hivi inatokea wapi? Mashariki, Tayib. Tunafahamu ya kuwa iko siku jua itatokea, itachomoza upande gani? Magharibi. Sasa jua ikitokea upande wa magharibi, hinaha la tuqbalu tauba, hapo ndipo tauba haiwezi kukubaliwa. Naeleweka Waislamu, Hii ni hali ya kwanza, hii ni hali ya kwanza. Kwa hiyo bado unayo chansi ikiwa bado jua angali linatokea wapi? Upande wa mashariki. Tayib, wacha tutafute aya nyingine ili uweze kuandika ikusaidie. Na naona wa vijana wengi wana rekodi kwa simu. Alhamdulillah. Fungua suratu An-Nisa, An-Nisa aya nambari 18. Aya nambari 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inaanza 17 alafu inakuja 18. Allah anasema innama at-taubatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Hakika si vinginevyo, tauba ambayo Allah anaipokea ni kutokana na wale wanaofanya madhambi kwa ujinga kisha wakafanya haraka kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio ambao Allah atapokea tauba zao, na Allah ni mjuzi na ni mwenye hikma. Aya ya pili ya 18 An-Nisa. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا على الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Wala tauba sio, haiwi tauba kwa wale ambao wanafanya madhambi maovu, machafu, makosa. Hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an. Ikiwa mtu huwa yugharghir, roho imefikia wapi? Hapa roho iko mwisho, anakoroma, anajua kukoroma, anatoa sauti, yupo katika sakaratul maut, ndio mtu pale anatubu. Tauba yake inakubaliwa? Haiwezi kubaliwa. Wala Allah hakubali tauba kwa wale ambao wanakufa hali ya kuwa ni makufar. Kwa hiyo hali mbili ndio tauba haikubaliwi. Hali ya kwanza, jua ikitokea upande wa pili, wewe sahau, basi mlango ushafungwa. Na hali ya pili, ukiwa katika sakaratul maut, unasema Allah, basi we mrongo, umeona mauti, ndio maana haikubaliwi pale. Kinyume cha hapo, ndugu zangu, tauba inakubaliwa. Hadith katika Sahihu Muslim, anna rajulan qatala 99 nafsa, kuna mtu aliua nafsi 99. Fadhahaba ila rahib, kenda kwa rahib. Kule Tanzania tunasema kenda kwa mtu kama darweshi, yani mtu ambaye sio alim, hana ilmu. Kaenda akamwambia shekhi, bana, mimi nimeua nafsi 99, fahal liya min tauba, naweza kutubia? Ninayo chance? Mlango wa tauba uko wazi? Yule akamwambia qatalta 99 nafsan watarju min Allahi tauba, ma laka min tauba. Yani umeua watu 99 alafu unataka tauba? Kweli wewe huna haya? Hakuna tauba hapa, wewe ni kafir, wewe ni mjahannam tu. Jamaa akapanic, akakasirika, katoa, akasema basi nakumaliza wewe na kuwa wangapi? 100. Afadhahaba ila alim, akaenda kwa nani sasa? Mtu alim, akamwambia qataltu mi'ata nafsi, sio 99 tena, eh? Si yule darweshi ndo wa 100, nimeua watu mia ngapi? 100. Fahal liya min tauba, na tauba mimi? Angalia ilmu, angalia alim, anamwambia waman yahulu bainaka wa bainaha, waman yahulu bainaka wa bainaha, nani atakuzuia we baina yako na baina ya tauba? Akamwambia naam, unayo chance, lakini nataka nikuelekeze masharti. Akamwambia we umeua watu 100 wapi? Akasema hapa kwenye mji wangu, kwenye mji huu, kwenye kaunti hii. Akamwambia sasa ukitaka kufanya tauba, hama huu mji, nenda kaunti nyingine, alafu ulete tauba. Kwa nini? Ardhi hii ndio wewe umemwaga damu, umefanya madhambi. Kuua ni mbaya sana Waislamu. Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Allah katika sura Al-Maida anasema tumewaandikia Bani Israili ya kuwa mwenye kuua nafsi moja tu au kuleta ufisad, fasad, uharibifu katika ardhi ni sawa na ameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a, na mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja ni sawa na ameokoa maisha ya watu wote. Huyu bwana akatoka pale, alivyoambiwa nenda kaunti nyingine akafanya tauba, hajaamuaga bibi yake, mke wake, hajachukua bagi yake, hajachukua chochote, ameanza kukimbia. Anaenda wapi? Anatafuta nini? Tauba. Amekimbia mpaka alipofika pale kwenye mpaka, kwenye boda ya mji mwingine, akaanguka, akafanyaje? Akafa. Fanazalat malaikatu aladhab wa malaikatu arrahma. Malaikatu aladhab, malaika wa jahannam wameshuka, wanasema huyu ni wa kwetu, huyu mbaya sana, kaua nafsi 100. Malaika wa rahma wanasema hapana, huyu ni wa kwetu sisi. Malaika wakaanza kugombania, huyu anavuta, huyu anavuta.
Allah katuma malaika mwingine kama judge, kama qadi, kama hakim, anakuja kuhukumu. Akamwambia sikilizeni, msigombane. Wewe unasema wako wako kwa sababu gani? Kaua nafsi 99, nafsi 100, kaua nafsi 100. Wewe unasema wako ni kwa nini? Nia yake ni ya kweli, amekimbia kule anakuja huko, nia yake ni tauba, innamal a'malu binniyat. Hawa wanasema hapana, bado hajatubu, amekufa hapa boda, hajaanza tauba bado. Malaika yule akasema Allah kanituma, tutapima kwenye boda sehemu aliyotoka na sehemu anayoenda, wapi karibu. Kama sehemu aliyotoka kilomita 50, sehemu anayoenda kilomita 51, anaenda wapi? Motoni, eh? Sawa. Anasema tunapima, kama sehemu anayoenda ni karibu zaidi, ataenda janna. Kama sehemu aliyotoka ndio mbali, ataenda jahannam. Wanapima, wanakuta sehemu anayoenda kazidi nchi. Unajua nchi kipimo kidogo sana kazidi. Kwa hiyo anaenda wapi? Kaenda peponi. Malaikatur rahma wakafurahi sana, wakamchukua mtu wao. Kwa nini amesamehewa na akapelekwa janna? Amerudi kwa Allah, ukweli wa kurudi. Sasa tauba, ndugu zangu, ina masharti zake. Sio mtu anafanya madhambi, astaghfirullah, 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 alhamdulillah nimefanya tauba. Unajidanganya. Tauba nataka serious, nataka amal. Masharti ya tauba mangapi? Matatu. Ashartu alawwal aliqla'u 'ani dhanb, kujivua na ile dhambi, unaacha moja kwa moja. Sema ya Rabbi, leo nakuja kwako, narudi kwako, nafanya tauba, manake bye bye dhambi, hakuna kurudi tena. Sharti la kwanza. Lakini wa vijana leo anatubu, baada ya 1 month anasikia wallahi nasikia gomba, nasikia miraha, kama nasikia sikia ham, siku moja sio mbaya. Anarudi tena, anamchezea nani? Anamchezea shere nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika suratu Ali Imran anasema wacha Mungu pia sometime wanatereza, wanafanya madhambi. Si kwamba mcha Mungu afanye madhambi, anafanya, lakini iko tofauti baina ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Hebu angalia, Allah anasema, anazungumzia janna, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sifa sawa cha Mungu, alama zao, anasema والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. Wacha Mungu ni wale ambao wakifanya fahisha, maovu, machafu, madhambi, au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao, wanafanya nini? Wanaendelea tu, wanaendelea kula raha tu, La. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Ikiwa ametereza, amefanya dhambi, amedhulumu nafsi yake, amefanya uchafu, kwanza anamkumbuka haraka nani? Kwamba nimemkosea sana Allah. Anakaa, Allah, nimemkosea, nimefanya madhambi makubwa leo. Haangalii babake, haangalii mtu, haangalii binadamu. Allah, dhakarullah. Akishamkumbuka Allah, akishamtaja Allah, anafanya nini? Fastaghfaru lidhunubihim, wanafanya istighfar sasa hapo kutokana na madhambi yao. Analeta nini? Tauba na istighfar. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anasamehe madhambi Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema walam yusirru ala ma fa'alu walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mcha Mungu anapotereza akafanya madhambi maovu machafu, haraka akamkumbuka Allah, haraka akaleta tauba, kisha hawaendelei tena kufanya madhambi, hawarudii tena yale madhambi. Kwa sharti la kwanza la tauba, kuivua, kuiacha moja kwa moja dhambi, sawa? Sharti la pili ya tauba, an-nadam, kujuta. Unajua kujuta? Eh? Sio unakumbuka dhambi uliofanya alafu unachekelea, sema mimi uacha tu, mimi nimetubu sasa. Zamani ulize vijana wanajua, nilikuwa hatari sana, mimi nilikuwa moto. Yaani wewe badala ya kulia unajisifia zamani. Subhanallah. Masahaba wakikumbuka madhambi waliofanya zamani wanalia. Kwa hiyo sharti la pili kuleta nini? Tauba. Sharti la tatu, al-azm, an yazim alla yaud. Unachukua azma, kiapo kwamba haurudii tena. Haya ndio masharti ya tauba, ndugu zangu. Kwa hivyo najihusia mimi mwenyewe na kuhusieni na nyinyi. Kila mmoja anajua nafsi yake, bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua nafsi yake. Kila mtu falnastalih ma'a Allah, tupatane na Allah, tufanye sulhu na Allah. Tunajua wapi tunamkera Allah, tunajua wapi tunamudhi Allah, tunajua wapi tunamkosea Allah. Tuanze leo usiku, tusisubiri kesho. Tuamke leo rakaa mbili qiyamul layl, mwambie Allah, nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu, wewe unaniona, hujanifedhehesha, watu hawajui, umenisitiri. Ya Rabbi nisamehe madhambi yangu, ya Rabbi narudi kwako. Naeleweka ndugu zangu eh? Kwa hivyo hadithi yetu ya leo ilikuwa inasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, lau lam tudhnibu, lau msingefanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angekuondosheni katika ulimwengu huu, wala jaa biqaumin yudhnibuna thumma yastaghfiruna fayaghfiru Allahu lahum, kisha Allah ataleta watu wakifanya makosa wanafanyaje? Wanarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawakubalia msamaha wao na tauba zao. Vijana wenzangu, tuko tayari kutubu? Inshallah Allah atukubalie tauba zetu. Nafikiri mpaka hapa Sheikh Abdul Aziz atatuambia time imekwenda sana, lakini kesho pia tuna khutba ya Ijumaa, na ndio itakuwa baada al-khutba tu sisi tutaelekea Nairobi kwa ajili ya kuchukua ndege kwa ajili ya kurudi Tanzania. Mtuombee dua sana. Tuombee dua, tuombee dua Allah atupe afya njema, lakini atupe umri mrefu wenye kheri na baraka ili tuweze kufanya kazi yake. Atuepushe na maradhi yote. Allah atujalie tuwe tuna iman. Allah atujalie kuwa vijana kama ashabul kahf. Allah atujalie tuwe kama al-asharatul mubashshara bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Allah atufungue sisi vijana, atuweke mbali na madhambi na makosa. Na nikuombeni jambo moja vijana, iko siri kubwa sana ya kuacha maasi. Vijana wangapi ambao hawajaoa? Mkono juu, usione haya, shusha mkono. Mara nyingi kijana anapokuwa hajaoa rahisi kufanya madhambi. Akioa hata kama hajaacha moja kwa moja, lakini atafanyaje? Atapunguza sana. Kwa hiyo Mtume sala salam anasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj.
Ndoa ni kinga, inamkinga mtu macho yake, hahangaiki tena kuangalia wanawake wa barabarani, lakini pia inahifadhi aura yake, hafanyi zina. Mimi nawajua vijana wengi sana kabla ya kuoa msikosuko, mchezo mchezo mwingi, lakini akioa unashangaa baadaye mtu anabadilika, anakuambia mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa, sasa hivi mimi na wife, kesho nitapata mtoto. Zamani nilikuwa kijana, sasa hivi sio kijana tena. Kwa hiyo inshallah jitahidini vijana muoe, ndoa itakusaidieni sana. Jazakumullah khair. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sheikh Abdul Aziz yaonyesha anawapenda sana vijana. Anasema Sheikh, waombee dua sasa. Waombee dua Allah awafungulie milango ya riziki, awape mapeni, mapesa. Ndio, pesa ni muhimu au mbaya? Pesa ni muhimu, ukipata si ndio unaoa, unafanya maisha yako. Sasa tutie nia, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Saa hii tuko ndani ya nyumba yake na yeye anatuona. Tumekaa zaidi ya 1 hour humu ndani, tutawassal kwa amali hii njema. Ya Rab, ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Razzaq ارزقهم وارزقنا بغير حساب. يا رزاق ارزقهم وارزقنا جميعا بغير حساب. يا رزاق ارزقهم وارزقنا جميعا بغير حساب. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم لا لنا سواك ولا نريد لنا سواك ولا نسأل سواك. اللهم إننا رفعنا أكف الضرائع إليك. اللهم أنت الذي لا ترد عبدك خائبا. اللهم يا من لا يريد بيانا ولا تفسيرا، يا من لا يريد بيانا ولا تفسيرا، أغن هؤلاء الشباب، شباب المسلمين. اللهم أغنهم يا أرحم الراحمين. اللهم إن كانت أرزاقنا في السماء فأنزلها، اللهم وإن كانت أرزاقنا في الأرض فأخرجها، اللهم إن كانت أرزاقنا بعيدة فقربها، اللهم إن كانت أرزاقنا قريبة فاجعلها في أيدينا. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا إلا رزقته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا مسجونا بظلم إلا أخرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إن لم ترزقنا أنت فمن يرزقنا؟ اللهم إن لم تعطنا أنت فمن يعطنا؟ اللهم لا إله إلا أنت، نحن الذين نقر لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة. اللهم إننا رضينا بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. نتوصل إليك بهذه يا أرحم الراحمين. يسر لنا أمورنا، يسر لنا أمورنا، يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف، ونجنا مما نخاف، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ألطف بنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عليهم وعلينا وعلى كافة المسلمين. اللهم كثر أمطارهم، اللهم كثر أمطارهم وكثر أرزاقهم. اللهم وابعد بينهم وبين القحط يا أرحم الراحمين كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا نسألك الإصلاح في الولد، إننا نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم اجعل دولة كينيا دولة آمنة مطمئنة سخاء رخاء، واجعل بلد تنزانيا بلد آمنة مطمئنة رخاء سخاء. واللهم واجعل جميع البلدان آمنة مطمئنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ندعوك، اللهم إننا ندعوك، ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله kabla ya Ramadhan ijayo, sio hii ya mwaka huu, kabla ya Ramadhani mwakani, nyinyi nyote inshallah mtakuwa mmeoa na Allah amewafungulia riziki. Tuseme inshallah. Na mwenye mke mmoja Allah ampe mathna, mwenye mathna ampe thulatha, mwenye thulatha ampe rubaa. Barakallahu fikum.
Kishki TV, nuru ya dini yako.